Sana, imedunishwa, like hatuonekani.
Yeah.
Sasa okay.
Okay. So wazazi wakakupa support.
So nilikuwa nasema hapo kwa finance sasa, ile you need to have enough money to cater for what you need for that day.
Yeah.
Sasa pesa ya nguo na ujue zinakuanga category mingi. Kunaweza pata hata category ni saba.
Yeah.
Upate introduction, cultural swimwear, dinner. Sasa hapo inataka pesa. So unapata ile some people wanapenda kujitoa on the last last minute kwa sababu maybe wamekosa kunini, wamekosa hizo pesa za kuafford hizo attire. So unapata mtu anasema, "Ah, maybe next time nikipata, so sahii I cannot manage." Yeah, so that is the biggest challenge, by the way.
Na like kwa hapa ndo umekuja kuwin ama maybe umekuwa tu ukiwin?
Okay, honestly, this is the first time. Yeah, this is the first time that I won. Kwa sababu back then in high school, tulikuwa najaribu, but there's always the best wanachagua. So unapata tu in every competition kuna kuanga na the best, ndio.
Yeah.
So tunawaachia. So nikasema tu kama sitapata this time, next time penye nitaenda itakuwa tu time yangu yenye Mungu atakuwa amenipangia.
Na ukiangalia zile expenses ambazo ulitumia ku prepare, zilirudisha ama bado?
Honestly, bado.
So tu ni kama tu ulivolunteer tu kufanya.
Just yeah, ni tuseme is kuvolunteer, but pia ni kitu chenye napenda kufanya. So wajua pia some people, kuna ile unaweza penda kitu cha maximum, hata tu unaweza tufanyia mtu kitu just because you like what you are doing. Hata unaweza itwa like tuseme usiku, "Just come do this for me," uende na useme tu, "Ah, nimefanya tu, hata msinilipe," because it's something that I'm interested and I like what I do.
Yeah.
Yeah.
Now that you are Miss Pwani second runners up, how is life in Pwani sasa? Life iko aje?
Life in Pwani, yeah.
After sasa umewin, watu hawajajaa DM?
Watu wamekuja, sikatai.
Wako DM? Na selection ama bado?
Na nimewatoa, hawako.
Mbona?
I'm not interested.
Oh.
Sasa kama roho haiko.
You are not interested, how? Are you not straight?
Sasa I'm straight. But sasa si kila mtu mwenye sasa anakuja eti, oh, sasa wakikuja kama 10 ni wachukue 10.
Then why are you not interested? Si una choose one.
Ah, ah.
You leave the rest.
Ile tu na nini. Yeah.
So tuseme uko soko. Sema tu uko soko, watu.
Okay, mi siko soko, ndo maana sasa sikuwachagua.
Yeah, iko hivyo.
Yeah, niko na mtu. Yeah, so I cannot take them.
Yeah, sasa hivyo ndo watu sasa walikuwa wanataka kusikia. Uko soko ama uko na mtu?
Siko soko. Niko na mtu.
Sasa kama uko na mtu, that is good maybe. Another thing yenye imeku nice huku pwani ni ama ni beach?
Si beach. Mi hata kitu yenye imenice sana hata it's not a matter of beach, kwa sababu beach hata iko kwetu.
Kwenu beach wapi?
Yeah. Beach in Diani.
Si ngoja.
Kwani Diani kuna beach, by the way. Kuna beach.
Oh, wewe umetoka Diani.
Yeah. So I'm not surprised. Hata beach yenyewe siendi. I only went once nikiadmitiwa. Hivyo tu ndo nilienda. Kwa sasa ni kitu naona tu kila siku and I go home. Sasa hiyo haijani surprise vile. But sasa kitu yenye chenye nimependa na huwa nafurahi ni Pwani University. Napenda vile watu wanaishi just like a family. Hakuna ile eti juu wewe umetoka sijui kwenu kuna pesa, kwa hao hakuna pesa, no. So wote tumekuja pamoja na nimependa hata nilikuja hapa, I made some friends watu sikujua, I never expected that. Hata ni friends wenye hata ukiwa mgonjwa, like whenever you call them at midnight wanakuja tu, 'cause they believe sote vile tumegather hapa we are one. Hakuna ile kubagua wewe uko na pesa wewe hauna, they wanasaidiana.
Yeah.
Yeah, kitu kama sasa hiyo tu ndio nimependa Pwani and I like that.
Do you party? Yes or no? Do you party, unapiganga masherehe?
Do you party? Inategemea.
Watu wa modeling by the way wengi, 90% ya watu wa modeling ni wanapenda sherehe sana.
By the way, Napenda sherehe.
Yeah.
Mi inalingana, inaenda na mood. Mood zikinipata kwa hali ya kupati nitapati. Yeah.
Sasa moods zinakucontrol aje sasa kupati?
Moods Sasa kuna ile tu time hata wewe unaweza pigiwa simu uambie twende sherehe. Hauko, unasema tuende, wewe endeni, mimi leo hapana. Kipigiwa next time ndio uko ile ya leo naenda kunini, unaenda. So mimi niko tu
Mtu kama mimi, I don't prepare myself for sherehe. Mimi hata sahi tu. Mimi kitu inaweza nizuia kuenda sherehe, it's only kama niko admitted hospital, but vitu zingine.
Pia sherehe inategemea naenda na nani. Juu unaweza enda na mtu akakuachanisha huko, like there are those friends wenye tu twende twende twende, waone they meet the other friends, unaachanishwa hapo. Sasa unabaki peke yako, sasa hata unaenda tu place yenye hata
Huwezi kosa msee ako peke yake pia. Sasa ni you socialize.
Sasa msee mwenye hujui.
Si mnaenda hapo mna make new friends.
Yeah, hiyo iko and I understand, but mimi nategemea ni nani na pia ni party gani. Maybe najua watu kama sijui, not just a random party umetoka umeambia twende sherehe sijui and I don't know anyone there, so siwezi enda.
Not that you may experience hiyo to the little time you experience about modeling hapa Pwani, ni nini unaweza taka sasa maybe management wa improve ama wa check on it?
Yeah, management, kitu ya kwanza, like modeling imenini sana, imedunishwa, like hatuonekani. Sasa ni sisi pia wale watu wajua tuone juu au wanatugunduanga tu cultural week, wanajua this club inaitwa modeling, so tukue recognized na pia tu nini, like pia kwa budget. Sasa jua vile amuonekani, amjulikani, so yeah, sasa juu amuonekani, hamjulikani, pesa hakuna, nyie hamjabajetiwa.
Pesa hakuna. Mafuta imepanda.
So hiyo tu nataka, yeah,
So, kama ni pesa tu naambia tu maybe.
watu include pia kwa budget. Yeah, ndo hata pia models wakinini wanajua if I spend this amount, hiyo amount itarudi. Si it's ni spend on my outfit, then na end up imetolewa kwa stage ama hata nimewin but I get nothing. So hiyo hivyo tu ndo nataka management recognize this modeling club, to include pia kwa budget.
So modeling is a club?
Yeah, it's a club.
Mnapatananga when?
We meet every day. 7 p.m.
How is the process of joining?
How is the process? Hakuna process ya kujoin. Hakuna process. Mimi mwenyewe just
Nataka kujoin modeling sasa, ni guide.
nataka kujoin.
Yeah.
If you are interested, kuna passion, just come. Hapo hakuna process.
Mkuja wapi?
Tunakutrain.
Mko wapi?
SBN.
SBN.
Yeah. At 7 p.m.
7 p.m. Hiyo sijaiona maybe, lakini kama modeling kuna clubs ni sawa pia.
Yeah, modeling is a club. We usually meet at SPN at 7 p.m.
Mmefika like roughly mko watu wangapi hivi?
Roughly tukiangalia hata hatuko wengi vile. Yeah, kwa sababu mtu ni ile anakuja, jua kila mtu anaenda na interest yake. Maybe umekuja unasema anataka kujoin, I'm interested. Then ikifika time ya siku za train, because we normally train on Monday to Friday, every day at 7 p.m. So unapata watu leo wamekuja, tuko kama tunafika like over 10, kesho unapata watu wengine hawaji, mmefika watano. So hatujajua the actual number kwa sababu kuna leo wanakuja, wengine hawakuji, wengine wanapotea kabisa wakishakuja. So
Now that ulikuwa umetuambia dislikes za modeling, like not dislikes, zile challenges mmepitia, what are the advantages unaona model, like as a modeler umepata tu?
Advantage. Okay. Aha.
Ama ni urembo?
Si urembo.
Imekusaidia kutesa huku nje?
Hapana. It helps you una showcase your creativity. Najua, okay, how creative you are.
How far can you go na design nguo aje? You know, nguo mtu anaweza vaa leo, unaweza vaa kama t-shirt, kesho uone hiyo hiyo nguo amevaa kama dress. So ni ile it improves creativity, by the way. Hiyo ndio kitu ingine. Alafu pia mtu pia ile image yake, at least pia image yake inaonekana nje. It helps women to showcase their image outside there, women platform to empower other people, to empower young youth, to empower young women, kitu kama hiyo.
Yeah. So tukimalizia, maybe you can, unaweza ambia watu your social media platforms kwenye wanaweza kupata kwa kuibia sasa your steps za model.
Mi penye mnanipata TikTok, jita Nanzala Cynthia. Sahii nilibadilisha, lakini jita Miss Pwani 2026 2027. FB Nanzala Cynthia.
Uko na hizo mbili? Hautaki saa kuingia sana kwa modeling?
Hizo zingine nitanini baadaye.
Okay, last word yenye unaweza ambia msee ako pale anakuwatch, anataka kujoin modeling. Maybe a word of encouragement unaweza mwambia. Kama modeling ni ngumu, mwambie tu tulia.
Actually modeling si ngumu, kama vile tu nilikwambia, modeling inaanza na
Mimi siwezi tembea na hizo viatu.
Siwezi tembea na hizo viatu. Hata mimi nilikuwa siwezi tembea nazo. Ni kama tu vile nakwambia, it starts within you, your interest, your passion. So huwezi kuja modeling mpaka mimi nakwambia kuja training 7, unanipea excuse nini, najua tu wewe hata uko serious, uko hapo tu kutusumbua. So inataka interest na ile passion. Wewe kuja kama ujue. Mimi hata the moment I joined up modeling hapa, sikuwa najua walk. Sikuwa najua walk. But sasa hata kuna time nilikuwa nasema, ah, kama ni hivi, acha tu ikae. But sasa ile I wanted to know more, nilikuwa nataka ku learn from others, nini huyu akikuja anatuonyesha, namwambia hebu nifunze hivi na hivi. So we learn from each other na si ngumu. Hata wale wapya wenye wamekuja, I know that when you give them time, nijua hata there are some girls walikuja at the last minute, so wangekuja kwa mwanzo kila mtu angekuwa ameshika. So inaenda na interest yako and your passion. So huwezi fanya kitu kama you are not interested na huna passion.
Okay, so watu wangu wa BeeCee TV, mmesikia huyo ni Cynthia, si ndio?
Yeah.
Cynthia Nanzala. Mmesikia tu, wale ambao mnataka kujoin modeling, mtamtafuta, mtampata, atawaonyesha tu process ya kujoin. Kumbuka kusubscribe pale, kufollow, kucomment, kushare. Thank you sana for watching. Tupatane next episode sasa.